Heri, heshima na enzi ni vyako, na enzi ni vyako, na enzi ni vyako. Heri, heshima na enzi vyako sasa na milele. Heri, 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 heshima na enzi vyako, na enzi vyako, na enzi vyako. Heri, heri, heshima na enzi vyako sasa na milele. Heri, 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 heshima na enzi vyako, na enzi vyako, na enzi vyako. Heri, heri, heshima na enzi vyako sasa na milele. Haleluya, haleluya. Heri, heshima na enzi vyako, na enzi vyako, na enzi vyako. Heri, heshima na enzi vyako sasa na milele, sasa na milele. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwambie Bwana, sina Mungu mwengine wa kuabudu, sina Mungu mwengine wa kuinua, sina Mungu mwengine wa kutegemea, sina Mungu mwengine wa kuinua ila wewe Yesu. Kombo na nguya, kombo, kombo na Yesu. Kombo, kombo, kombo na elonga, kombo, kombo na Yesu. Kombo, kombo, kombo na nguya, kombo, kombo na Yesu. Kombo na elonga Yawe, kombo na Yesu. Kombo, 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 kombo na nguya Yawe, kombo na yo Yawe. Mwabudu Bwana, fungua kinywa chako mama, fungua kinywa chako ndugu yangu. Tunamwabudu Bwana Mungu wetu, Mungu asiyebadilika, Mungu aliye juu ya miungu yote, Mungu aliye juu ya miungu yote, Mungu mtakatifu. Oh, wewe ndiwe Mungu tunakuabudu. We give you glory. Yesu, wewe ni Mungu wetu Bwana, tunakuabudu. Sina Mungu mwengine wa kutegemea ila wewe Jehova, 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 ila wewe Jehova. Na kuabudu Bwana, na kuinua Bwana, nalibariki jina lako Bwana, nalitukuza jina lako Bwana. Nani kama wewe? Oh Yesu. Kombo na elonga, kombo, kombo na Yesu, kombo, kombo na nguya Yesu, kombo na Yesu, kombo, kombo, haleluya, kombo
na Yesu.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu, heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu, heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu
wa kuabudiwa,
ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, utukufu, heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu
wa kuabudiwa,
ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu, heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa Yesu, utukufu na heshima Baba vina wewe Yesu. Oh Yahweh, Yahweh, Yahweh. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Yahweh, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, Yesu. Oh, hallelujah, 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 Haleluya. Haleluya. Yo. Haleluya Yahweh. Haleluya. Oh ya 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 yo yo yo.
Ni wewe
Ni wewe Yahweh.
Ni wewe Jehova, ni wewe Baba.
Haleluya.
Amina.
Wale wanaokaa mama, Bwana atakuponya. Tunapomwabudu Mungu, jikaze uinuke, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inatembea. Tunapomwabudu Mungu huwezi kaa. Ndani ya kumwabudu Mungu magonjwa yanaenda, madhaifu yanawatoka watu, neema inaachiliwa juu ya maisha ya watu, njia zinafunguka mbele za watu, matatizo ya watu yanachukuliwa na Mungu, watu wanajikuta wamepona ndani ya kuabudu Mungu. Jiunge na ibada, acha kuhangaisha mawazo. Jiunge kwenye ibada, mwambie Mungu, hata kama jana hukufanikiwa, abudu Bwana aachilie kitu juu yako. Usitegemee uliposhindwa jana. Jana imepita, usitafakari jana. Angalia leo, angalia siku ya leo. Ni siku Mungu aliyokupa, ndio siku yako, ndio siku ya muujiza wako. Usiangalie jana, usije ukapoteza muujiza wako. Oh Yesu, wewe ni Mungu wetu. Hatutaangalia jana, jana imetoweka, leo ndio iko mbele yetu na kesho tunaendelea. Hatuangalie jana, hatuangalie juzi, hatuangalie miaka iliyopita. Ninaangalia leo na kutazama kesho. Wewe Bwana, ribo shika Baba, wewe ndiwe Mwokozi wangu. Siangalia yaliyopita, natazama yaliyoko, natazama yanayoendelea, kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Ndani ya siku ya leo umeamua kunibariki, umeamua kuniinua. Wala wachawi wala walozi hawatazuia hatua yako juu ya maisha yangu Bwana. Ninaamini wagonjwa waliofungwa na mizimu, waliofungwa na miungu ya dunia hii wanaenda kufunguliwa katika ibada hii. Popote duniani watakaokuwa wakitufuatilia wanakwenda kupona, wanaenda kujengwa, wanaenda kufunguliwa ndani ya miujiza mikubwa na ishara na neema kubwa iliyo kwenye ibada hii, iliyo kwenye ibada hii, iliyo kwenye ibada hii. Haijalishi miaka ambao wamekuwa ndani ya majanga, ndani ya matatizo, ndani ya magumu. Leo ndio siku Bwana umeamua kufanya mambo makubwa ndani ya maisha yetu. Oh, nani kama wewe Bwana? Inua mikono yako miwili mbele za Mungu na umwambie Mungu, niangalie leo. Umekuja na maumivu yako, umekuja na maumivu ya jamaa. Kwenye maisha yako kuna maumivu. Zungumza na Mungu hata dakika moja, mwambie kutana nami Bwana, kutana nami Bwana, najiunga katika ibada hii, ili nyuma ya ibada hii, baada ya ibada hii nishuhudie Bwana amenisaidia, Bwana ameniponya, Bwana amenigusa. Baba, asante Mwokozi. Kutana nasi Bwana, kutana na maumivu ya watu wako, kutana na maswali ya wababa, ya wamama, ya wanawake na wanaume, ya vijana na wazee walioko hapa na wote watakaotufuatilia.
Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kutana na maisha yao, kutana na roho zao, kutana na shida zao, kutana na maumivu yao. Kutana nao Baba. Wewe ni Jehova, wewe ni Jehova. Oh. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilia zaidi ya jirani. Shangilia kwa furaha na vigelegele. Piga yowe pale uliko. Fanya shangwe pale uliko. Unaposhangilia Bwana akuponye. Unaposhangilia neema ya Mungu ionekane kwako katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Yes.
Amen, amen, amen. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya haina gharama. Amina haina gharama. Jifunze kufanya hivi vitu, havina gharama. Vifanye kwa moyo, utaona neema ya Mungu. Usikuwe kwenye ibada kama mtu alikuja kupigana, kama mtu alikuja kuonesha uchungu wake, au kama mtu alikuja unakuwa kama una hasira na ibada. Kuwa mwepesi katika ibada, utaona neema ya Mungu. Jana imetoweka, jana isikuzuie kufanya ibada. Jana imepita, huwezi kuiona. Makofi uliyokula jana isizuie ibada yako leo. Maumivu ya jana isizuie ibada yako leo. Leo ni siku mpya. Tunaenda ndani ya leo na tunaelekea kesho, kwa hiyo usiogope. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Wako wapi wana wa Mungu? Wako wapi watoto wa Mungu? Wamshangilie Bwana wao, wamshangilie Mungu wao. Watu wa dunia wanashangilia wafalme wao, lakini sisi tunashangilia le roi des rois, le seigneur des seigneurs, le lion de tribu de Juda, le rejeton de David, Mungu wa neema zote. Haleluya. Huyu ndiye Jehova. Piga mikono yako mshangilie Bwana.
Yes.
Mikono yako ni chombo. Mikono yako ni chombo cha kumuinua Bwana. Haleluya. Gloire à toi Jésus.
Yes.
Amen. Amen. Chukua neno la Mungu na tukawe na nafasi ya kusoma neno la Mungu. Kwa dakika chache nitakuwa kwenye mafundisho haya ya neno la Mungu, na baadaye tukuachilie uelekee kwenye mipango yako ya kila siku. Tunawashukuru mamilioni na maelfu za watu ambao wanatufuatilia katika dunia nzima kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wengine wanatufuata kwenye Rebe TV, wengine wanatufuata kwenye Consolation TV, na wengine kwenye mitandao mbalimbali katika ulimwengu wote na katika nchi mbalimbali za Afrika, katika bara la Asia. Wengine wanatufuatilia, tuna wandugu kule, na wengine katika Ulaya kule ya kati, ambao wanajengwa katika neno la Mungu tunaloendelea kuhubiri mahali hapa.
Kwa hiyo ni wengi ambao wanatufuatilia, na ndiyo maana tumejiweka tayari katika neno la Mungu katika siku hii ya leo. Na leo tunaingia kwenye sehemu yetu ya pili ya neno la Mungu na ujumbe wetu kwamba haya yametupata kwa ajili ya nani? Tulifungua ujumbe huu kwa hatua ya kwanza, tunaenda kwa ngazi ya pili katika ujumbe huu, haya yametupata kwa ajili ya nani? Au haya yanayokupata yanatokana na nani? Yanasababishwa na nani? Yanatokea wapi? Haleluya. Tuende katika Yoshua mlango wa 7. Tutaingia katika mstari wake ule wa 5 na tunaruka ule wa 6 na tunaenda ule wa 9 na ule wa 10 na tunaendelea. Katika Yoshua mlango wa 7 mstari wa 5 neno la Mungu linasema hivi: watu wa Ai wakawapiga watu kama 36 wakuwafuatia kutoka mbele ya malango mpaka Shebaraimu, wakawapiga huko kwenye matelemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele za sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordan ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungalikuwa radhi kukaa ngambo ya Yordani. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa adui zao kisogo? Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kufuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli amefanya dhambi, namna wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wamevitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wamevificha na kuvitia, wameiba tena wamevificha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. 15. Tena itakuwa ya kuwa yeye atakaye twaliwa naye anacho kitu kile kilichowekwa wakfu atateketezwa kwa moto, yeye na vitu vyote alivyo navyo, kwa sababu amelivunja agano la Bwana na kwa sababu ametenda upumbavu katika Israeli. Mlango wake wa 19. Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake. Uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Akani akajibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mabaya mambo haya na haya, nami nimefanya mambo haya na haya. Haleluya! Haya yametupata kwa ajili ya nani? Haya mapigo tunayopata ndani ya maisha yametupata kwa ajili ya nani? Haya maumivu tuliyo nayo ndani ya mili yetu yametupata kwa ajili ya nani? Ni mtu anayejiuliza kulingana na maisha anayopitia, kulingana na mateso anayopitia, anatamani kujua mateso ninayopata yamesababishwa na nani, yameletwa na nani? Kwa sababu hatuwezi kupigwa mapigo makubwa kama haya kama hakuna mkono wa mtu, kama hakuna mkono wa mwanadamu ulio nyuma ya haya tunayopitia. Mateso ambayo watu wanapitia yana vyanzo vyake. Haleluya. Kuna magonjwa ambayo unayaona katika maisha yako, unatamani uone yaondoke, lakini hayaondoki. Unajaribu kuwaendea waganga, unajaribu kuwaendea wataalamu wanaojua kutunza mili, lakini wanakupekua, mwisho wanakuambia hatuone kinachokutesa. Lakini katika mwili unaona unateseka. Lakini wale ambao wamesomea kutibu wanadamu wanakuambia tumekuchunguza na uchunguzi umetuambia wewe sio mgonjwa, na vyuma tulivyo navyo vimeonyesha wewe ni mzima. Lakini unawaambia bado nateseka, bado nahangaika, bado nasumbuka, bado ninapigwa napigika. Wanakuambia hatuone, labda nenda kwenye hospitali nyingine uende ukachunguzwe. Kule kote unaelekea, unaenda mpaka wanakuambia labda uende kwenye hospitali zingine za huko Uganda, labda watakusaidia kwa sababu wao wamekuwa na uwezo wa hali ya juu kuliko hata sisi. Unaenda hata Uganda, wanakuchunguza, wanakuambia tunaona homa. Unavunjika moyo, mbona ni homa tu? Unaona kwamba hakuna homa, lakini wao wanaona homa. Wakati unateseka sio homa. Unaenda Nairobi Hospital, unaenda India, unahangaika dunia kutafuta suluhisho kwa ajili ya mateso yaliyo kwenye maisha yako. Wanadamu wanakuambia hatuoni. Ni kwa sababu kinachokutesa hakiwezi kutatuliwa na wanadamu. Haleluya! Kinachotesa maisha yako mwanadamu hana uwezo wa kukiondoa katika maisha yako, kwa sababu kina mizizi, kwa sababu kina mahali kimeanzia, na mahali kimeanzia tiba ya dunia haina uwezo wa kusaidia upate amani. Na inabidi uelewe kwamba ziko shida ambazo mwanadamu hawezi, hata kama amesomea, hawezi kuziondoa katika maisha yako. Na wakati utajifunza neno hili, itakusaidia usiwasumbue watu, bado uende kwa Mungu. Kwa sababu ni mambo mazito ambayo unasikia. Hasa unapowaendea watu unapoteza wakati. Unapowaendea watu unapoteza wakati. Unapowaendea watu unapoteza muda. Unapowaendea watu unapoteza Pesa. Unapowaendea watu unazidisha shida, kwa sababu waganga wamekuambia, wamekutunza, wamekupima, wamekuchunguza, hawaoni chochote, bado unawasumbua, bado unawasumbua, bado unawasumbua. Haleluya, bado unawasumbua. Wanakueleza, unasema muniangalie, wanasema huyu mama alikuwa hapa jana, huyu mama alikuwa hapa wiki iliyopita, tulimwambia, lakini wacha tu, wacha tu tena tumchunguze, leta kwanza pesa. Wanakuomba pesa, wanakuchukua pesa, lakini bado hawafikie kukufikisha katika jibu unalolitafuta. Ndio maana nimekuja nikuambie ya kwamba yako maumivu ulio nayo ambayo umeenda kwa watu yameshindikana. Haleluya! Ni kwa sababu wanadamu hawana uwezo. Ile shida ulio nayo, yale matatizo unayopitia, zile adha unayopitia, yale majanga, Mungu ndiye ana uwezo. Haleluya! Jehova ndiye ana nguvu za kukusaidia, na ile nguvu unayopoteza kuhangaika duniani ungeichukua kutafuta Bwana. Haleluya! Biblia inasema muniite, muniite nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Haleluya! Muniite nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Haleluya! Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni mtafunguliwa, kwa kuwa kila ombaye atapokea, na kila atafutaye ataona, na kila bishaye atafunguliwa. Haleluya! Katika shida yako lazima ubishe, lazima ubishe, lazima ubishe, utafunguliwa mlango.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Kubisha, kutafuta ni kuangalia vyanzo viko wapi. Unaposikia Yesu anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa, ni sentence fupi kabisa, lakini na maneno kutafuta. Nataka nizungumzie kutafuta. Kutafuta, tafuteni nanyi mtapata. Mtapata vyanzo, mtapata njia, mtapata sababu za mambo yanayowatesa. Usiishie ndani ya kuomba. Tafuta, panda ngazi. Umeomba ni ngazi ya kwanza, umebisha ni ngazi ya pili, kutafuta ni ngazi ya tatu. Haya yananipata kwa sababu ya nani? Yanatoka wapi? Yanasababishwa na nani? Kwa sababu shida haiwezi kuendelea hivi kama hakuna mahali ambapo ukiona chungu inatokota, jua chini yake kuna moto. Ukiona chungu inatokota, jua chini yake kuna moto unawaka, kuna kuni ambazo zinachochea moto, ndipo naona chungu inawaka. Unapoona mambo yanachamka ndani ya maisha yako, jua kuna moto, kuna mchochezi, kuna mchochezi. Hasa unajua watu ni wavivu. Kuomba ni sawa, lakini ikifika kutafuta, watu wana badala ya kutafuta vyanzo, kutafuta HAYA YA METUPATA kwa ajili ya nani, watu wanafanya mambo ambayo haitawasaidia kujua wala kunasuka wala kuokolewa wala kufunguliwa katika mambo wanayoyapitia. Lakini wapagani Wapagano, wafanyabiashara, watarasisi wakaangalia wakasema haiwezekani. Zaruba hii, zoruba hii, tumejaribu kuomba miungu yetu, tumepunguza, tumetupa mizigo kwenye bahari. Zoruba hii si ya kawaida, hii haiko zoruba, hii haiko zoruba ambayo ni ya kawaida. Kuna mkono, kuna sababu, kuna mtu amekosea mahali, amekosea mahali kwenye sheria pengine za miungu yake. Kila mtu akaingia kwa miungu yake. Walipomaliza wakafanya uchunguzi wa pili, tuangalie kama wakapata mtu mmoja katika kile chombo, na yule mtu alikuwa bado yeye hajaomba, kumbe yeye ndiye mwanzilishi, yeye ndiye kwa sababu yake zoruba imeinuka. Haleluya! Zoruba ulio nayo, yuko mtu amelala kimya katika maisha yako, yuko mtu amelala kimya, amejifunika, hataki kujionyesha, hataki kujitambulisha, lakini kwa ajili yake mnapigwa, mnapigika, kwa ajili yake mnalia, kwa ajili yake mnahaha, kwa ajili yake mnahangaika. Naomba Mungu leo akatambulikane leo katika ayayayaya. Namuomba Jehova yule mtu mwanzilishi wa taabu atambulikane leo, atambulikane leo, atambulikane leo, na atagunduliwa leo kulingana na kutafuta,
Yes. Amina. Amina. Yes.
kulingana na kutafuta. Yoshua walikuwa wamepewa nchi, wamepewa nchi ya Kanani. Mungu amewapa, na Mungu amewaambia nchi yenu ya maziwa, nchi yenu ya asali, nchi yenu ya baraka ndiyo hii. Na wakawa katika ile nchi wakaifurahia, lakini wakakomboa mji wa kwanza, wakakomboa mji wa kwanza, wakashukuru Mungu, wakaikomboa Yeriko. Walipoikomboa Yeriko wakafurahi sana, wakaangalia mji mwingine mbele yao. Walipoangalia mji mwingine mbele yao, wakasema ni mji mdogo, tutume watu 3,000 tu, wengine wabaki kambini, tutafute watu 3,000 kwa sababu ni mji kidogo. Wale 3,000 watapiga ule mji kwa sababu tu hii ni nchi Mungu ameshatupatia. Wakaenda wakashangaa, wakapigwa. Haleluya. Wakashangaa wakapigwa. Wamepiga mji mkubwa ambaye mfalme alikuwa ndani yake, mlikuwa na mashujaa, lakini wanashangaa kamuji kidogo kanawapiga, kakawaua, kakaua watu 30 na kama na sita, watu 30 na kitu wakaanguka. 3000, watu 3,000 wakarudi, nusu yao. Wengi kati yao wameondoka, wamehamishwa. Tulizarau mji, kumbe mji una nguvu. Kwa nini tunapigwa katika nchi Mungu aliyotupa? Kwa nini napigwa katika ndoa Mungu aliyonipa? Mimi sio mgeni katika ndoa hii, lakini kwa nini napigwa katika ndoa? Ni ndoa yangu mimi, sio malaya. Ni ndoa niliyopewa na Bwana. Nikaenda madhabahuni, nikatoka madhabahuni, tukaanza na Mungu. Lakini kwa nini napigwa kwenye ndoa? Nilianza biashara na Mungu, kwa nini napigwa kwenye biashara wakati Mungu aliahidi atabariki kazi za mikono yangu? Kwa nini napigwa? Kwa nini Ai inatupiga? Tumeangusha Yeriko, lakini Ai mji mdogo unatulemea, unaua baadhi yetu. Kwa nini? Kwa nini? Na usipojiuliza utakufa. Usipotafuta, ingia kwenye maombi ya kutafuta. Umeomba lakini unaona hupewi, tafuta. Mungu mwenyewe amesema Kanana ni yenu, Ni nchi yenu. Wameingia ndani ya Kanaani, wametoka jangwani, wamevuka mto wa Yordani, wamefika katika Kanaani, wamekamata mji wa kwanza Yeriko, wameipiga kwa mapigo makubwa, ukuta imeanguka, mambo makubwa yameshuhudiwa. Lakini angalia kwamba hasa mateso yanawapata wanapofika kwenye mji mdogo. Kwa nini tunapigwa ndani ya Kanaani tuliyopewa? Jiulize, kwa nini napigwa katika ndoa Mungu alionipa? Nani anaanzisha mapigo haya? Mkono wa nani uko juu ya hii? Mungu aliahidi atanilinda. Mungu aliahidi atanibariki. Mungu aliahidi atakuwa na mimi mpaka mwisho wa dunia. Mungu ameahidi kuwa na kanisa. Kwa nini kanisa linapigwa? Kwa nini kanisa linashambuliwa na walozi? Hawapata hata malaria, hawapata hata kikohozi, wanagusa watu wa Mungu, hawapata hata malipizi. Kwa nini? Kwa nini? Magonjwa inapiga wapagani, inapiga Wakristo. Kwa nini? Kuna vitu vimepotea. Kuna mahali tumekosea. Kuna mahali pamesababisha tupigwe. Yoshua alipoona haya akaangalia kwa nini. Ndio maana unasoma katika mstari wake ule wa nini? Ule wa mstari wake wa 6. Yoshua kaanguka kifudifudi. Yoshua kaanguka kifudifudi, atafute ajue mateso haya, kipigo hiki kinatokea wapi. Ni tofauti na wewe. Badala ya kutafuta ili nisiendelee kuzika watu, ili tusiendelee kupigwa na ahadi za Mungu na ziko ndani ya maisha yetu. Ni afadhali nijue kipigo tulichopigwa nani amesababisha, mbingu zinasema nini kwa ajili ya kipigo hiki, kwa sababu hatuwezi pigwa hivi. Hatukuagana hivi na Mungu. Hatukuagana hivi na Mungu. Yoshua alifanya tofauti yako. Wewe unapopigwa unatafuta wafariji badala ya kukutafutia watu ambao watakusaidia kutafuta vyanzo vya mateso katika nyumba yako, vyanzo vya mateso katika biashara yako. Hawezi kuomba kiasi kile unaomba, unafirisika, unafirisika, unatafuta faraja. Yoshua akaanguka chini kifudifudi, akaanguka chini kifudifudi, akajiweka majifu, na wengine wazee waliomzunguka nao wakaungana naye, wakajivika majifu na magunia, wakauliza mbingu, wakasema, mbingu, hatukuagana hivi Mungu, kwa nini tupigwe katika Kanaani? Kwa nini tupigwe katika nchi ya ahadi zetu? Kwa nini tupigwe katika mji wa Ai? Tuambie Mungu. Mungu hakunyamaza. Walipofika jioni ya maombi, walianza asubuhi, walipofika jioni wakapewa neno na Mungu. Mungu akamwambia Yoshua, kwa nini umeanguka kifudifudi? Haleluya! Yoshua akapata neno la Mungu. Mungu akamwambia Yoshua, Israeli kuanzia sasa hawawezi kupata ushindi wowote kwa sababu wamelivunja agano. Ukiuliza Mungu juu ya ndoa yako, Mungu atakwambia ndoa yako haiwezi kuwa na furaha kuanzia sasa kwa sababu mumeliharibu neno la Mungu katika ndoa yenu. Hasa Yoshua akashangaa, wakati watu wote wako pale na watu wote wako pale, watu wote wako wanasema Mungu wetu, lakini Mungu anawaambia Israeli wamejichanganya, wamefanya uovu, na kwa sababu ya ule uovu Ndio kipigo mmekipata. Tabu mnazozipata, tabu watu wanazozipata zinatokana na mambo mbalimbali ambayo watu wameyafanya na wamejifanya kama watakatifu wakati ambapo wamefanya vitu. Watu wanapojifunika nguo hivi, huwezi kujua kama nani amekosea, lakini vipigo vilivyo kwenye maisha ya watu vina vyanzo. Watu wanapokosea wanajikuta tena wanakuwa kwenye ndoa zao wanakuwa kama watakatifu wakati wameiba mahali fulani. Hata kwenye mwili ya mtu, kwenye maisha ya mtu, hakuna chombo cha kuhesabu, hakuna chombo cha kuhesabu, lakini mbingu zinajua. Mbingu zinawaangalia watu siku na mchana. Mbingu zinawatazama wanawake na wanaume, na wakati tunapokosea unaona magonjwa yanaachiliwa kuliko muhangaike kwenye dawa. Unajua Akana alifahamu ya kwamba ni tumepigwa ni kwa ajili yangu, lakini hataki kujitambulisha. Ilibidi watumishi wa Mungu waombe asubuhi mpaka jioni, hawakunywa hawakule, wanarusha mavumbi juu, lakini anajua kwamba Yoshua wako kwenye maombi kuliko awaambia msijitese, lakini anaendelea kutulia kwa sababu hakuna aliyemwona. Alifanikiwa kuiba, hakuna mtu aliyemtazama. Alifanikiwa kwenda nje ya ndoa yake, hakuna mtu alimuona, wala hakuna chombo cha kuhesabu, hakuna kondere. Kwa hiyo anakuja tu pale, tuko wazima. Alafu hasa unaona kwamba mambo yanakuwa matata sana. Kuanzia wakati Akana alipogusa, kuanzia hapo watu wakashindwa. Mauti ikawa katika kambi ya Israeli. Magonjwa kuanzia wakati ambapo ulipoenda kinyume ndipo ukaanza kutumikia magonjwa. Biashara yako sio ya kutumikia probleme, mashida za watu. Biashara yako sio ndio, hiyo ndio chombo cha kusaidia matatizo ya watu. Hapana. Hatufanye biashara kwa ajili ya kuweza kutatua mizozo kwa pesa zetu. Hapana. Pesa zetu ni za watoto wetu na Mungu na pamoja na wahitaji. Pesa tunapaswa kuzitumia sawa na Biblia. Hatuwezi kuzitumia juu ya watu wa kubebesha mimba, watu wa kufanya hivi, watu wa kufanya kurenderesha, watu wa kufanya, alafu mikoshi zinaenda kupata mikoshi kule. Neema ya Mungu inaondoka. Sasa utajuaje kwamba ni wakati ulipeleka pesa zako kwa mtu aliyebebesha mimba? Utajuaje kwamba ndio chanzo cha wewe kufilisika? Kwa sababu ni ndugu yako, unachukua $100 unampatia, unachukua 2000 francs unaweka kwenye madhabahu. Lakini ndugu yako aliyebebesha mimba, angalia jinsi unaenda kugusa ndani ya mali yako bila semina, bila semina. Akabebesha mimba mtoto akakufa. Angalia jinsi unasema unatoa $500 kwa ajili ya ndugu yako, ile shida ishe ndani ya maisha yake, lakini unaweka kwenye madhabahu ambayo ndiyo mwanzo wa kazi yako, unaweka desafra. Unafikiri utapigwa? Oh, Mungu amepunguza ukali wake. Haleluya. Anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni. Yoshua katafuta, akaomba, katafuta, akasema no, tulipoenda Ai tuliomba Mungu, lakini kwa nini tunapigwa? Nilipoanza hii kazi nikaomba Mungu, nilipoanza hii ndoa nikaomba Mungu, nilipoanza hii safari nikaomba Mungu, nilipoanza kuzaa uzao nikaomba Mungu, lakini kwa nini napigwa ndani ya safari ambayo hata mwanzilishi wake ni Mungu? Katika kanuni za Mungu Tunapozikosea tunapata shida, na tukipata shida tunaishia kukemea, tunaishia kukemea, tunashindwa kuangalia na kutafuta. Lazima utafute, usiishie tu kuomba wala kubisha, lakini pia tafuta. Yoshua akatafuta, na Yoshua alipotafuta akatafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni, akaomba Mungu. Kwa nini Mungu alikuwa na, kwa nini Mungu umeturuhusu tuingie Kanaani? Afadhali ungetuacha ngambo kule kwenye jangwa, kwa sababu adui zetu watatuzingira. Watakaposikia habari ya kipigo hiki watatuzingira, watajua sisi ni wadhaifu. Watakaposikia tumeshindwa kwenye mji wa Ai watatuzingira. Ile ndio ilikuwa maombi yake. Kwa hiyo Mungu, ni afadhali tutatia macho yetu wapi wakati tumeambia watu na tujua? Na wewe jina lako litaenda wapi? Jina lako kubwa litapata haya kwenye maisha yetu. Mungu akamwambia Yoshua, simama. Kwa nini umeanguka chini? Mumefanya kosa. Kwa nini hakumwambia? Bado alichunga ombe, bado alichunga tafute, bado alichunga pishi. Ndio Mungu tu. Mungu alichunga Yoshua. Yoshua asiendelee kutuma tu majeshi, asiendelee kutuma majeshi, majeshi na wako wanazikwa na wako wanakufa. Akauliza, Mungu akampa jibu, akamwambia katikati yenu, katikati yenu hata wawe maadui 300, hata wawe maadui 10, hamwezi kuwaweza, watawapiga tu, kwa sababu ushindi wenu hautokane na mwili na nyama. Ushindi wenu ni mimi Mungu, na mnaponikosea mnashindwa. Ushindi ya ndoa yako, ushindi ya maisha yako, ya biashara yako ni Mungu. Unapokosea kwenye kanuni, unapochukua biashara yako na kuyapeleka kwenye vilabu, usishangae kufilisika. Unaporudi kwa Mungu unahitaji kutubu na kuachilia pia sadaka, ili Mungu aridhie, ili Mungu atulie na aendeleshe baraka zake juu yako. Amen. Hasa hapa Yoshua akamwambia, sasa Mungu nifanye nini? Akamwambia, wewe fanya kongamano, wewe fanya mkutano, taifa nzima lote wakae chini, upitishe kabila 12 zipite, mfanye kura, mfanye uchaguzi katika macho ya kiroho. Haleluya. Mfanye uchaguzi katika macho ya kiroho, na macho ya kiroho utapitisha kila kabila. Kabila litakalochukuliwa utapitisha kila jamaa, na jamaa itakayochukuliwa utapitisha kila mtu. Ndipo utajua nani amekosea. Usiseme hautachoka, manake ni kazi nzito. Unajua kupitisha kila kabila. Kwa nini asipoende mara moja Mungu anasema ni fulani? Lakini mpaka apitishe kila kabila. Kabila zikishapita, kabila moja inachukuliwa, anapitisha mtu kwa mtu. Kwa sababu yule mtu hana moyo wa kujitambulisha kusema Yoshua acha kusumbuka, acha kupitisha makabila zingine, ni mimi. Ananyamaza tu. Sawa na wewe tu. Unaitika mupigike, unaitika mpigwe, unashindwa kukimbia mbele za Mungu kwamba nilikosea, Kisha mnamlaumu Mungu hajanijibu, Mungu hajaniangalia, Mungu hajanijibu, Mungu hajaniangalia. Ulipokwenda kinyume cha Mungu ukabeba roho za kushindwa, ukazibeba ndani ya maovu uliyoyafanya, ikawa ni roho ya kushindwa. Kuanzia siku ile umeachiwa mzimu ambaye inakusumbua, inarudisha wageni wema juu ya maisha yako. Tokea siku ile ulipofanya lile jambo, hakuna mtu mwema anayetua kwenye maisha yako. Sasa wewe unasumbua mkuomba, wakati ungetafuta na unapopata unaenda kwa watu wa Mungu na kuambia muombe Mungu aniridhie, muombe Mungu anirehemu kwa ajili ya hii, kwa sababu kuanzia siku ile ndio nilianza kuwa mdhaifu. Kuanzia siku ile ndio akili yangu ilichukuliwa. Kuanzia siku ile ndio maisha yangu yakaharibika. Kuanzia siku ile ndio nyumba yangu magonjwa ikawa juu ya huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo ndio mie ndio mwanzilishi wa ugonjwa. Hii si ya ugonjwa, hii ni laana. Kwa hiyo laana ikienda kwa waganga haipati tiba. Laana yoyote inamalizika ikifika mbele ya Yesu. Haleluya! Yesu ndiye anatibu laana, anatibu mikosi, anatibu laana juu ya maisha ya watu. Usiwasumbue waganga, hawawezi kuiona laana, hawawezi kuiona laana, hawawezi kuona mahali ulikosea. Usiwasumbue, usihusike na matokeo, angalia vyanzo, angalia chanzo. Ndio Yoshua akapewa mwelekeo na Mungu, akapitisha kabila, akapitisha kabila, kabila la kwanza, la pili, la tatu, kabila la nne, yote makabila 12. Kabila la Yuda likachukuliwa pa. Kabila la Yuda likachukuliwa kwamba ni wao wameleta watu kufa. Kabila la Yuda kila mtu akajiuliza, kabila la Yuda ndio kabila la kifalme, ndio kabila la uongozi la kifalme. Kwa nini tunachukuliwa? Kwetu ndio tumekosea, ndio tumesababisha watu 30 kama na 6 wanakufa katika mji wa Ai. Watu wakajiuliza, lakini mpaka hapo Akani mwana wa Zera hajawaambia watu msisumbuke, ni mimi. Bado anasubiri, bado anakaa, bado anatulia, kwa sababu alitimua kwenye udongo, kwenye hema yake. Hata mke wake hakujua mahali ameficha vile vitu, alivificha chini ya udongo kwenye hema lake. Kwa hiyo anajua ya kwamba macho ya Mungu hayaoni. Haleluya! Macho ya Mungu yanaona. Hata umevaa vikwembe, wewe ni wazi. Wewe ni wazi saa plastiki mbele za Mungu. Watu wanafikiri wakivaa vikwembe Mungu haoni. Anaona, macho yake yanapita ndani ya vikwembe, yanapita ndani ya zile suruali, yanapita ndani ya zile majipe zenu zile. Macho ya Mungu yanaenda direct. Unazuia ndio macho ya watu, lakini macho ya Mungu huwezi kuyazuia. Unajua watu ni waajabu sana. Anafikiri kwamba akijisitiri sasa atakuwa amefichama. Bado hufichami, unafichama wanadamu, lakini Mungu anakuona wewe ni wazi, wewe ni tupu mbele zake, wewe ni mtupu mbele zake. Wala Mungu haoni haya kukutazama kama wanadamu. Anakutazama kwa sababu alikuumba. Anajua kuna mtu aliingia. Hata kama mume wako hajui, hata kama mke wako hajui, anajua. Ndiyo maana madhaifu mengi yametokana na mambo watu waliofanya, ila mengine yanatokana na malisho mabaya, magonjwa. Lakini haya yakipata dawa unaona ina nani, kwa sababu kuna dawa ni za vyakula, au ikipata chakula kizuri kwenye mwili wako unakuta magonjwa yanahama.
Yanahama kwa sababu sio magonjwa ya laana, sio magonjwa ya mapepo, sio magonjwa ambayo shetani, mkono wa shetani uko juu yake. Kwa hiyo unaweza ukanywa hata paracetamol, unatulia tu mara moja, kila kitu kinaisha. Kinaisha kabisa. Unatumia vyakula, unaona unatibiwa, lakini unatumia vyakula inashindikana, wanakuongezea damu inaisha, wanakuongezea lita 2 10 inaisha. Nani anakunywa damu? Laana anakunywa damu. Kwa nini mwili unawaka kama jua? Damu kukauka, kuishiwa damu, roho kupanda, roho kushuka, kuna nini? Hizi pressure hizi za kimapepo hizi kwa watoto wadogo, kwa wamama wa miaka 35, 40, wamama mapresha zinapanda zinashuka, migongo isiyopona, viuno visivyopona. Hivi viuno wamesahau walipokwenda kuvikatakata. Mahali walienda kuvikatia katia, kuvikatia katia, ndio wakabeba magonjwa, viuno vikaanza kuuma viuno. Ila sio vyote, kwa sababu wanawake wazee wanaweza kusema, ha, mbona sikukatia kiuno mahali? Haleluya. Hatuwezi kumdanganya Mungu. Tunaweza kuwadanganya wanadamu, kwa sababu wanadamu wao wako na macho mafupi. Lakini Mungu akamwambia Yoshua, pitisha kila kabila tena kwa macho ya roho, kwa sababu mwili ukiwapitisha ndani ya ulimwengu wa mwili hautaona kabila lolote, ila kwa sababu umeomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, ninakujalia macho ili uweze kuona. Pitisha kila jamaa, kabila la Yuda likachukuliwa pa. Mungu akamwambia pitisha jamaa kwa jamaa. Jamaa ya mwingine ikachukuliwa ikapita ikaisha. Jamaa mwingine ikachukuliwa ikapita. Jamaa mwingine ikafika jamaa ya Zera. Jamaa ya Zera ikachukuliwa kwamba ni hapa. Macho ya roho yakasema ni hapa, ni hii jamaa. Nifanye nini? Mungu akasema pitisha mtu kwa mtu. Paka pale Akana yuko kimya, anajua amevifunika kwenye udongo, hakuna mwenye ataviona. Kwa hiyo yeye ni mzima, anajua kwamba Yoshua ni mtu wa mwili. Kumbe ashapewa macho. Haleluya. Tunahitaji macho ya roho ili tutambue vyanzo vya mateso tulionayo. Hii macho ya nyama yatakudanganya. Mume wako atakuya pale na kuya na zawadi, kumbe kabla nunue zawadi ameponyoka, amefanya vitu vya ajabu, na baadaye sasa vinaleta shida kwenye nyumba yako. Watoto wako waliokuwa wazima wanaanza kugonjwa. Anakuletea zawadi kukupumbaza, anakuletea zawadi kufunga macho. Hey, zawadi nakupenda sana, wakati ambapo anajua kwamba tu anakufunga macho, dhamiri yake na mhukumu ndo analeta zawadi. Mwanamke anakuwa mbele mbele, anakuja kukaribisha, ndio ni vizuri, lakini anajua kwamba ulipoondoka kuna mwingine akaingia, halafu kwa sababu hakuna chombo cha kuhesabu ndio amekudanganya. Na kuanzia wakati ule magonjwa kaingia kwa watoto. Kwa nini magonjwa yatake watoto? Isiatake mara moja Akana. Mungu haiko vile. Usishangae watu wakikufa Akana hakukufa. Wala mtu wa jamaa yake hakwenda kwenye vita, alibakia kwenye kambi. Wengine wakaenda wakakufa, lakini kwa sababu ya dhambi yake. Usishangae watoto wakihangaika. Watoto hawana akili kwa sababu ni watu ambao shida ziko nyingi juu ya maisha yao. Mama yao, baba yao hakueleweka, alichipuka, alifanya kitu kisichofaa, na kwa sababu hii akaleta laana kwa nyumba Yake, akaleta balaa kwa nyumba yake, akaleta balaa kwa kizazi chake, alafu anajinyamazia. Hasa munakuwa natunza laana, munatunza, munatunza, munalia, mnajiuliza maswali na maswali. Popote uliko ujue ya kwamba kila shida ina chanzo. Hata kama ni ugonjwa wa kawaida una chanzo, na chanzo chake ni malisho mabaya. Manake hakuna kitu kisicho na chanzo. Hata kama ni malaria ya juujuu, inatokana na kukosa vyakula vya kukinga na vyakula vya kuleta damu. Unakula tu chakula cha moto cha moto cha moto, kinakusababishia tabu. Manake na chanzo chake ni ile. Alafu kila kitu na chanzo, hata kama ni malaria ina chanzo. Unaweza kuwa hupendi kunywa sana, ndio maana unakuwa na homa, manake ni chanzo, na ukianza kukunywa unapona. Kwa hiyo hakuna kisicho na chanzo, hata ni malaria ina chanzo. Watakuambia chanzo chake ni tifoide, watakuambia ni typho, tifoide ndio inakusumbua. Wanaona chanzo. Uliza mwenzako shida ulio nayo. Umewahi kuuliza? Umewahi kuchunguza? Umewahi kutafuta chanzo? Muulize vizuri. Mbona sasa mnaanza kuogopana? Muulize hii shida unayopitia, kadiri unapigwa, kadiri unapigika, unafuna mpaka makamasi na kuvuya. Hii shida umeshauliza chanzo chake? Au unaishia tu kutunza? Wanasema ni heri haleluya. Kutunza inapoteza muda, lakini lazima uone wapi mateso yanatoka. Wakapitisha jamaa ya Yuda. Jamaa ya Yuda ikafika, wakapitisha nyumba kwa nyumba. Wakafika kwenye nyumba ya Zera. Akana yuko pale. Kuliko kusema msitupekue ni mimi, akanyamaza. Wakapitisha moto mpaka Akana akakia shimama pa, wakasema ni yeye. Wakamuondoa. Yoshua akasema kuya hapa, kaa hapa mwanangu. Akambembeleza akasema, mwanangu, mwanangu, tafadhali na kusihi usinifiche lolote. Mwanangu, usinifiche lolote. Niambie ulichokifanya juu Mungu alikuwa hajamfunulia. Niambie ulichokifanya ni nini mwanangu. Usiungame dhambi yako mbele za Bwana, na Bwana ataona la kufanya. Ulifanyaje Akani? Akani aliposikia akaona Yoshua analia, anambembeleza. Ndio watu wengi wanapokuja kuungama, kama umembeleza hata toa dhambi zake. Ndio kizazi hiki. Kama umuulize tena sasa namna gani, namna gani? Anasema bo niko mzima tangu nilipookoka. Huyu aliokoka wala ali? Paku kimuuliza hatutakuwa nauliza. Inakula muda. Ukikuya mara moja ongea dhambi yako tuombe. Bila kutupotezea muda. Akana alipoteza muda. Muda ya kupekua taifa lote. Paka makabila 12. Paka kila jamaa. Paka nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Ndio akasema niliiba, nimekosa mbele za Mungu. Amesema amekosa mbele za Mungu kwa sababu wamemfika hako. Lakini wakati walikuwa hawajamfikia alikuwa hajajitambua. Amejitambua kwa sababu kura ya Mungu, macho ya roho imemuona. Usisubiri macho ya roho kukuona, kwa sababu macho ya roho kukuona inaweza kuondolea uzima, inaweza kuondolea vitu hata kama umetubu. Wewe unafikiri hata kama ametubu atahifadhiwa? Huyu atakufa, kwa sababu Mungu alisema atakayechukuliwa mumuteketeze na vitu vyote alivyo navyo. Kwa hiyo na bibi yake na watoto muwateketeze, na ng'ombe zake na kila kitu chake mteketeze, ili mtu asije kala ng'ombe zake, mteketeze na kondoo na mbuzi. Unaona kwamba Akana waliteketeza mbuzi, ng'ombe na vitu yote wakaviteketeza. Haya yaliwapata Waisraeli kwa sababu ya Akani.
Alipomaliza kuambia Yoshua, Yoshua akamwambia, kwa nini ulitufadhaisha? Kwa nini umeruhusu watu wakufe na unajua kwamba ni wewe? Kwa nini hukujitambua mapema? Kwa nini hukujitambua mapema? Akamwambia, leo unakusanyika na baba zako. Leo mauti inakupata. Tena haitakupata peke yako, na mke wako na watoto na ng'ombe na kondoo mnachinjwa, mnakufa. Bakabamwanga kwa esasi, bakabatupia mawe na kuwachoma na kubamwanga kwa esasi na kuwatupia mawe, wakafa. Kisha Mungu akawaambia muendelee mbele. Wakafika Ai. Ai ikatokea, walipiga kamuji ka Ai. Walipomaliza Akana wakapiga Ai. Haleluya! Ondoa Akana mbele yako ili uendelee mbele. Safari yako inakwama kwa sababu ya Akana. Ondoa Akana, utafika salama. Haleluya! Ondoa Akana katika ndoa yako, Akana wa ndoa yako, Akana wa biashara yako. Unajiuliza umeomba, ondoa Akana ili biashara izae. Ondoa mwizi. Sasa wewe peke ni mwizi tu, si unaiba fungu la 10. Akana aliiba, na ngoja nikuambie alichoiba. Aliiba ya Mungu. Mungu alisemaka dhahabu za zile dhahabu ni zangu, zenye mtapata katika Yeriko ni zangu. Kwa hiyo ya Akana akakamata na joho kubwa ya mzuri ya mzuri. Mungu alikuwa amesema vile ni vyake. Sasa aliiba Mungu. Mungu anauaka kwenye sadaka. Kama hakuwa anaua biashara. Akana aliuawa, mtu wa kwanza kukufa walipoingia kwenye nchi ya Kanana ni Akana. Na alikufa kwa sababu aliiba sadaka ya Mungu. Mtu wa kwanza aliyekufa kwenye Agano Jipya alikuwa Anania na Safira kwa sababu aliiba sadaka ya Mungu. Mtu wa pili ni wewe. Mtu wa pili ni wewe unayenifuata. Lakini tunakuambia ondoa Akana. Roho ya Akana iondoke ndani ya maisha yako. Kuwa na roho ya kushukuru Mungu, ya kutulia na ile tisa na kuachilia ya Mungu. Akana alinyosha mkono kwa yale iliyo ya Mungu, wakamchoma na mke wake. Watoto, mke hakukuwa pale alipoiba. Ifo waondoe ile kizazi yote. Safira alipona kwa sababu watoto hawakuja pale. Angalau watoto walisalia. Lakini nao wangekuya na mama yao wala na baba yao wangeishia pale. Kwa sababu labda wangeulizwa nao. Wangeulizwa nao wanaongea alafu wangekufa. Haleluya. Mabaya yanayotupata yana vyanzo vyake. Uangalie vizuri, hata ni malaria ina chanzo, hata ni ugonjwa wa miguu, hata ni ya kuwasha ina chanzo chake. Unaweza kuwa ulinawa sabuni ambayo haiko vizuri kwa mwili wako. Kwa hiyo chanzo cha kuwasha ni ile sabuni. Kila kitu kina chanzo. Mungu ameahidi nitabariki kazi za mikono za watu. Lakini ndani ya nyumba yako ni upepo kabisa. Pepo inavuruga, inapita ndani ya nyumba kabisa. Vumbi kabisa inaruka katika nyumba. Unatafuta watu wa kukufariji. Israeli ingetafuta watu wa kufariji pale. Tatizo sio kufarijiwa, ni kuchukua Akana na kumteketeza. Mungu alisema atakayechukuliwa mumteketeze. Wasoma neno la Mungu. Atakayechukuliwa mumteketeze. Kuteketea manake hata kuwepo. Kwa sababu akiwepo Atapanga kingine. Ni kwa sababu ya imo muteketeze, ili mufike Tarasisi, mutupe Yona baharini, muendelee na safari yenu. Mungu atasumbuka na vingine, ninyi mumutupe baharini, musije mukaangamia. Musiogope kilio cha bibi yake Akana, musiogope kilio cha ng'ombe zake. Uwe hodari, nilikuambia Yoshua, uwe hodari, na uhodari ndio huu. Usiogope ukitishwa na machozi, utalea uzembe, utalea zambi, na mwisho mtafika kwenye ahadi. Nilikuambia utafikisha watu kwa ahadi, wanaanza kukufia ai, utawafikishaje kwenye ahadi? Usiogope, uwe teketeza Akana, ili mkutano uwe safi, ili biashara iwe safi, ili ndoa iwe safi. Teketeza Akana. Ile roho ya kwenda pembeni iteketeze, iachilie, ili uone maisha yako yakibadilika. Vinginevyo tutafarijiana. Kanisa haiko mahali pa faraja faraja, ni mahali pa majibu. Kanisa haiko mutualite yenye kila mtu anakuya hakunawa na mwingine anakuya hakunawa. Hapana, lazima wakifika wakunawa kanisani, neno la Mungu liwanawishe, litunawishe, tubarikiwe, tuendelee, na watu wengine wavutiwe kufuata Mungu wetu wanapoona matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo tubu ili ubarikiwe, tubu ili Mungu aachilie neema. Mkono wa Bwana uliondoka juu yako, utajuaje? Kuna mtu mmoja katika Biblia akajiuliza, alipokuwa akihangaika akila chakula kwa kufichwa, kwa kukificha akahangaika. Alipokuwa kwenye mahangaiko yake, Mungu akamtokea kwa sura ya malaika akamwambia, wewe ni shujaa, kwa sababu kwanza wewe uko unahangaika na uko unakula unaficha chakula chako. Akamwambia, mimi ni shujaa namna gani? Kwa nini kuniita shujaa? Yako wapi matendo? Alikuwa na hasira na Mungu. Yako wapi matendo makuu ya Mungu waliotuhadisia? Ziko wapi kazi za Mungu? Walituambia alikausha bahari ya Shamu, walituambia alikausha Yeriko, aliangusha ukuta na mto Yordani, lakini mbona yametupata haya yote? Mbona haya yametupata? Mungu akamwambia, ndiyo, ni kwa sababu ya baba yako. Anamlaumu Mungu, kumbe ni baba yake. Unalaumu mama yako, kumbe ni wewe tu. Simama kwa miguu yako. Anajiuliza, mbona haya yametupata? Yako wapi matendo yako makubwa? Iko wapi deliverance yako Baba? Yako wapi Baba matendo? Yako wapi? Malaika akamwambia, huima ile nyumba ya ufumu ulozi wa baba yako umefananisha nchi teseke. Kwa hiyo tatizo sio kuomba Gideoni, tatizo ni kuondoa ile madhabahu. Unapoyaondoa maombi yatakuwa mepesi. Na alipoyaondoa miaka 7 haikupitia mwaka wa 8. Alikumbuka Mungu kwa mwaka wa 7 na kuondoa ile madhabahu. Alipoyaondoa hakuomba sana na maisha ikaendelea. Tafuteni mtapata. Weka mikono yako juu pale uliko. Na uwezo wa kupitisha mauti, mauti ya magonjwa, mauti, watu wamepigwa, watu wamekauka, watu wamelia na kuhaha, watu wanaishi kwenye mashimo, kwenye mahandaki, kwenye vifungo, kwenye mikataba. Baada ya maovu waliyofanya, wazazi wakafungwa, watoto wakafungwa, vijana wakafungwa kwa vyakula walivyoshiriki vilivyotolewa kama kafara kwenye miili ya wazazi wao, vilivyotolewa. Oh Yesu, haya yamepata watoto kwa sababu ya Hakana. Haya yamepata Israeli kwa sababu ya Hakana.
Mahali unanifuatilia, utaona rehema za Mungu, utaona mkono wa Bwana. Tubu dhambi zako. Kanisa, watu wamekosa nguvu, watumishi tumekosa nguvu, maana tumefanya dhambi, tukatubu dhambi ili Bwana aonekane kanisani, ili Bwana aonekane kanisani, ili Bwana aonekane kanisani, ili Bwana aonekane kwa maisha ya watumishi wake na wajakazi wake.
Rehema Jehova, unisamehe Jehova Baba, itakase Baba, itakase Jehova, nirehemu Baba, unirehemu Baba, ninalika Jehova, rehema yako Bwana, rehema yako Jehova, unitakase Bwana mabwana, unisamehe ndani ya asubuhi ya leo Baba, nitakase Baba, takasa mimi Bwana, usamehe maovu yangu Bwana, ndani ya asubuhi ya leo Bwana, unisamehe Jehova Baba, ukanitakase Jehova, ukanisamehe Bwana, ndani ya asubuhi ya leo Baba, mimi ni mbele zako Baba, ninasogea mbele zako Jehova, ninaomba rehema Baba.
Rehema za Mungu. Oh, yes. Yes. Wow. Weka mikono yako juu. Baba, ninakuomba kwa ajili ya maelfu za watu wanaonifuata duniani pote katika ujumbe huu, Mungu ukasamehe maovu yao, wale ambao wamejitambua, wale ambao wamefahamu mahali walikosea na kwa mioyo yao wameamua kutubu maovu yao, kutubu dhambi zao, ili laana iachilie jamaa, ili mateso iachilie watoto, ili mateso iachilie ndoa, ili mapigo yaachilie. Baba, ukawarehemu wanawake na wanaume duniani walikonifuata na wote watakaofuatilia neno hili katika aina mbalimbali ya watu, katika nchi mbalimbali, katika kila nchi Bwana, katika kila mitandao, katika kwenye matelevisheni na maredio. Baba, neno lako likatahiri roho na watu wakasamehewe. Nasimama kama Yoshua nikitangaza msamaha wa dhambi. Yesu amekufa msalabani ili dhambi iondoke ndani ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana nakuombea rafiki yangu, ndio maana nakuombea dada yangu, ndio maana nakuombea ndugu yangu, wewe unayenifuatilia, Mungu akarehemu dhambi zako, ukaona neema ya Mungu. Umejiuliza mara nyingi, kwa nini sifanikiwe wakati ninaomba? Biblia ni wazi, dhambi za watu zinatenga Mungu asisikie maombi yao. Na kuombea Mungu kuanzia leo kurehemu, kuanzia leo kusamehe, uovu wako usamehewe. Damu ya Yesu nene mema juu ya maisha yako, damu ya Yesu nene mema juu ya ndoa yako, damu ya Yesu nene mema juu ya vijana wako, damu ya Yesu nene mema juu ya mume wako, damu ya Yesu nene mema juu ya mke wako, damu ya Yesu nene mema juu ya wazazi wako, damu ya Yesu Kristo inene mema juu ya kanisa, inene mema juu ya watumishi, inene mema juu ya watakatifu wote, inene mema juu ya wajakazi, watumishi wa Mungu wa kike na kiume, na alika damu ya Yesu Kristo inene mema juu yao, na neema ya Mungu ikashuke kanisani, na neema ya Bwana ikaende na watu wa Mungu, na upako wa Roho Mtakatifu uridhie juu ya watu. Baba, oh Yesu, naomba rehema zako juu ya wote walioko mahali hapa na nyumba zao na watu wao na maisha yao na kazi zao. Kazi zimekauka, mili imekauka, roho hazina kicheko, roho hazina furaha kwa sababu ya huzuni zilizoachiliwa ndani ya mioyo ya watu. Nyuso za watu hazina raha kwa sababu ya uovu. Baba, ninaomba rehema, ukaridhie kundi hili na kulirehemu Mungu na kulipa neema mpya. Hatuwezi kupigwa katika nchi uliyotupa. Rehemu Kongo, rehemu nchi ya DRC, rehemu viongozi wetu, rehemu makabila zetu, rehemu uovu wa taifa, rehemu uovu wa viongozi wetu wa kidini na wa kiserikali. Uwasamehe Bwana, utuokoe Mungu katika siku hii ya leo. Tumepata mateso miaka kwa miaka, tunahitaji huruma zako, Yesu, katika jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilia Bwana, umerehemika, umepata rehema za Mungu kwa jina la Yesu. Wewe ni mzima, wewe ni mzima katika jina la Yesu. Wewe ni mzima. Kama wewe ni mgonjwa, inua mikono yako juu nikubariki, nikuponye. Baba, kwa ibada hii naponya wagonjwa, wagonjwa ambao wananifuatilia mbali na karibu, waliopooza, wamerudishwa kwenye hospitali mbalimbali kwamba hawawezi kupona. Baba, ninaomba mkono huu ukawaponye katika jina la Yesu na kuponya. Inuka kwenye kitanda cha magonjwa, inuka kwenye kitanda cha kupooza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza uponyaji, natangaza ishara, natangaza muujiza kwa wewe uliye mbali na uliye karibu. Pokea mkono wa uponyaji katika jina la Yesu. Pokea masikio mapya, wewe uliye kiziwi, wewe uliye kipofu, pokea macho, wewe uliyepooza, wewe uliyelemaa, toka kwenye ulemavu ukaende juu katika jina la Yesu. Na kuombea neema ya Bwana, na kuombea baraka za Bwana ndani ya kazi za mikono yako, ndani ya mipango yako, kuanzia tarehe ya leo, neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh. Amen. Amen. Amen.